Kila mmoja wetu katika miji yetu anafahamu tulikuwa na watu ambao tukipigishana kelele kwa muda mrefu sana, tukachangishana misikitini kwa muda mrefu sana. Kulikuwa na ndugu zetu Waislamu walifungwa, waliyekuwa ndani kwa muda wa takriban wa miaka 9. Lakini ndani ya siku chache hizi tulizonazo tumepata taarifa zenye uhakika ndani yake kwamba wameachiliwa, wako huru hivi sasa katika mitaa. Tukio hili hatuwezi kuliacha bure. Vilio tulivyolia kwa muda mrefu hatuwezi kuviacha bure. Tukawacha kuamrizana faida na mafunzo tunayojifunza katika tukio hili yanayofungamana na itikadi ya Kiislamu na mwenendo sahihi wa Kiislamu. Vipi Muislamu aishi? Vipi Muislamu aamiliane na watu? Vipi Muislamu aamiliane na watawala? Hatuwezi kuliacha bure tukio hili likapita hivi hivi. Na kama tutaliwacha lipite hivi hivi, tutakuwa hatuna maana ya kuwa maduati walinganizi ambao hatuna malengo na wala hatuna shabaha na hatujui kusoma mazingira. Hapa ni pahala pa kuzungumzwa nini, hapa ni pahala pa kuzungumzwa nini kwa mujibu wa nyakati zilivyo. Ndugu zangu, hili tukio ni tukio zito sana, ingawa limepita kiwepesi wepesi hivi, kama watu wameona kwamba watu wamelala wameamka, inapigwa simu, zinaenea habari, fulani katoka yupo nyumbani kwake na fulani yuko pahala gani. La, sio hivi. Kuna mambo tunatakiwa tuyazingatie, na mambo haya sisi tunayatoa moja kwa moja kwanza katika mambo ya kiitikadi. Pana mafunzo madhubuti Muislamu anatakiwa ayazingatie. Miongoni mwa mafunzo hayo, jambo la kwanza kabisa ambalo Muislamu unatakiwa kwa muda huu lipite katika akili yako ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuka na ana nguvu za kila aina na ana mbinu na njama za kila aina ya kuyapitisha mambo yake, na anapotaka kuyapitisha mambo yake hakuna wa kuyazuia mambo hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitakatifu, wala yakhafu uqubaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoamua kupitisha jambo haogopi mwisho wake itakuwa vipi. Na anasema katika sura nyingine, wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah. Allah akikusudia kuwafikishia watu jambo baya, au kinyume chake tuseme akiamua kuwafikishia watu jambo zuri, fala maradda lahu, hakuna wa kulirudisha jambo hilo. Hata kama mwanzoni mwa jambo patajengeka picha mbaya, picha ya huzuni, picha ya misononeko, lakini Allah peke yake ndiye mjuzi wa ghaibu. Tukio hili linatufunza kwamba alimul ghaibi, Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mjuzi wa ghaibu. Mwanadamu linaweza kumdhihirikia jambo mwanzo wake katika picha mbaya, akalaani, akatukana, lakini kwa ilmu ya ghaibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe jambo lile lina kheri kubwa ndani yake. Yaqulu Allah tabaraka wa Ta'ala, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi samawati wal ard. Kwake yeye Allah peke yake ndiyo kuna ilmu ya ghaib. Anasema Allah kumwambia Mtume Muhammad, qul, Muhammad waambie, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hakuna anayejua katika waliopo mbinguni na ardhini mambo ya ghaibu, baadaye kitatokezea nini, kesho kitafanyika nini, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Weka itikadi hii ndugu yangu Muislamu. Sio kila jambo baya linalokufika ukimbilia haraka haraka kuanza kulaumu, kuanza kutukana, kuanza kuomboleza katika jambo ambalo limekufika likakujengea picha mbaya. Huwezi kujua. Wa asa an takrahu shay'an, huenda nyinyi mkalichukia jambo, wa huwa khairun lakum, lakini jambo hilo likawa na khairi kubwa ndani yenu. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkapenda jambo, wa huwa sharrun lakum, lakini pia jambo hilo likawa na shari kwenu nyinyi. Na anasema katika aya nyingine, fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda mkachukia kitu lakini kumbe Mwenyezi Mungu ndani yake akajalia khairi nyingi sana. Lazima tuamrizane ukweli. Tulichukia, tulikasirika, Tulisema vibaya, tukalaani namna utawala wa awamu ya 8 katika nchi yetu ulivyoingia madarakani. Tulimwagwa damu kwa wingi, watu wakaacha vizuka, wakaacha wajane, wakaacha mayatima, wakauawa kwa wingi. Majeraha yalikuwa ni makubwa katika mioyo yetu. Lazima tuamrizane ukweli. Utawala wa awamu ya 8 ulivyoingia madarakani haijapata kutokea, na kama inavyosifiwa ni ushindi ambao haukupata kutokea katika chaguzi zote zilizofanyika katika nchi yetu. Tulichukia, tukasema vibaya sana, rais huyu ikiwa kaingia kwa mtindo kama huu, vipi mambo yatakuwa mbele? Tukalaani sana. Lakini kumbe ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala inajua kheri ya nchi hii na taifa hili tunalokwenda nalo, kheri yake apite huyu aingie madarakani kwa njia yoyote itakayokuwa, hata kama damu zitamwagika. Hatuwezi kusahau, wala watu wasije wakafikiria kwamba tutasahau yaliyofanyika katika siku za uchaguzi, lakini tunaona yanakwenda kufutika taratibu, na hili jambo hatuwezi kuliwacha kulisemea. Kila mwenye haki yake apewe. Hatujapata kuwahi kuwa na rais, hatujawahi kuwa na mtawala katika nchi yetu ambaye anatupa matumaini mazuri katika vifua vyetu kuliko rais huyu aliyeingia kwa aina mbaya kuliko marais wote waliopita huko nyuma. Ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na kiongozi kama huyu, lakini pia itufunze ya kwamba sio kila jambo linalokuja kwa picha ya shari jambo hilo mbele yake inaenda kuwa shari. Hapana. Mwanzo wa utawala huu umeanza vibaya, wameuliwa watu, wamedhulumiwa watu, wamepigwa watu, lakini katika kipindi kichache tumeona faraja kubwa ndani ya vifua vyetu. Tumeona kwamba tuna mtawala ambaye anajali haki za watu. Tumeona kwamba tuna mtawala ambaye hajikwezi, hatumii mabavu, bali anatumia hikma na kupokea mawazo kutoka kwa watu. Mtawala huyu katokana na tumbo baya, ametoka kwenye mizizi mibaya, katika chama kisichopendwa na watu katika nchi hizi, lakini ndani yake imezalika kheri kubwa. Ni wajibu juu yetu kumwombea dua kwa hali ya juu. Wallahi ni khazina, wallahi ni kheri kupata mtawala mwenye sifa kama hizi, ambaye leo amekuja kuwa ni mchango wa kufuta majonzi ya watu ambao hawakujua lini waume zao watarudi katika majumba yao, watoto ambao hawakujua lini baba zao watakutana nao. Watu hawakutarajia kwamba iko siku itafika, siku ya Eid tutakula na waume zetu na watoto wetu pamoja tukifurahia, lakini Eid ifuatayo, Eidul Adha, biidhnillahi tabaraka wa taala, watu watakula na waume zao kwa furaha na amani. Hili ni funzo la kipekee ya kwamba kheri inaweza kuzalika kutoka katika matumbo ya shari. Ilmu ya ghaibu ipo katika mikono ya Allah. Usije ukachezewa itikadi yako na mpuzi yoyote atakayekwambia harusi yako ukiifunga katika siku fulani, muda fulani, harusi hiyo itakuwa na mikosi. Mpuuzi tupishe sisi. Huna wewe uwezo wa kujua mambo ya ghaibu. Ilmu ya ghaibu ipo katika mikono ya Allah peke yake. Nini kitatokea kesho? Haya mambo yapo katika mikono ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Allah yeye ndiye mjuzi wa ghaibu, wala haidhihirishi ilmu ya ghaibu kwa yoyote illa isipokuwa manirtadha min rasulin, wale aliyowaridhia katika mitume. Kuna baadhi ya mitume Mwenyezi Mungu huwaridhia akawafunulia ilmu ya ghaibu kwa lengo la kuthibitisha hoja za utume wao kwa yale mambo ya ghaibu aliyowaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza muhimu sana ambalo watu wanatakiwa waliweke katika vichwa vyao. Huyu rais tuliye naye huyu ni wajibu kwetu sisi tukikutana kwa pamoja au kila mmoja anayekuwa kivyake vyake kumwombea dua sana. Allah ampe umri mrefu, tena amwafikishe kutenda matendo ya kheri katika umri huo, na ende katika mwenendo huu huu ambao anakwenda nayo. Hatujui atakayekuja baadaye atakuja na mfumo upi na mwenendo upi. Faraja ya yale mapigo tuliyokutana nayo ya kipindi cha uchaguzi angalau yamefutika kwa tukio hili, na hatukutarajia kabisa kwamba eti katika watawala hawa tulionao katika system ya utawala huu yuko mtu anaweza kuthubutu kuwatoa hawa.
Lakini kheri imezalika katika matumbo ya shari. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.